Wakati huo huo, makundi mbalimbali ya watu yameendelea kujitokeza kufanya usafi jijini Dar es Salaam, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli kuelekea kilele cha maadhimisho siku ya uhuru Disemba 9. Biti Seriki anaarifu zaidi.
Channel 10 imetembelea maeneo kadhaa jijini humo na kukuta watu wakifanya usafi, ikiwemo kikosi cha jeshi namba 831 Mgulani JKT, ambapo ipata fursa ya kuzungumza na afisa mteule daraja la pili kikosi hicho Machunde Mashauri, ambaye anatoa wito kwa Watanzania kujenga tabia ya kufanya hivyo bila kusukumwa.
Hili zoezi liwe endelevu kwa sababu vikosi vya jeshi viko katika maeneo ya Watanzania na Watanzania wenzangu, tunatakiwa tufanye usafi. Sio lazima tu kwamba tuwe tunalazimishwa, tujenge tabia ya kufanya usafi katika maisha yetu ya kila siku.
Nao wanafunzi na wafanyakazi wa chuo cha diplomasia kilichopo Kurasini wameamua kufanya usafi siku ya leo ili kutoa nafasi ya kufanya usafi kesho, siku ya kilele, katika maeneo yao wanayoishi.
Pia tumeona tutumie siku ya leo badala ya kesho tarehe 9 Disemba ambapo wafanyakazi na wanafunzi watatakiwa wafanye shughuli hizo katika maeneo wanayoishi.
Afisa mtendaji kata ya Kariakoo Magharibi Jane Kazimoto amesema wamekubaliana na wafanyabiashara kufunga biashara zao kesho kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 4 kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi la usafi, na baada ya kukamilika ndipo huduma zitaendelea kutolewa kama kawaida.
Kwa hiyo kesho biashara haitafanyika kwa maana kwa muda ambao ni wa kufanya usafi. Tutatangulia kwanza usafi kuanzia saa 12 mpaka usafi tutakapomaliza. Baada hapo biashara zitafunguliwa. Na uzuri wake na wao wamehamasika wafanya biashara, kwa tunaamini kabisa watatoa sapoti nini nzuri tu kwetu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.